Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, tarehe hii ya 22 ya mwezi wa saba. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Mtakatifu huyu anajulikana kama mtume wa mitume, na kwa maneno mengine ni Apostola Apostolarum, yani Maria Magdalena ni mtume wa mitume. Somo letu la kwanza linatoka katika wimbo ule ulio bora, sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 2 na ule wa 11 hadi ule wa 18. Kwa hiyo kwa kifupi, tafakari yetu ya leo tuangalie Maria Magdalena kama mtume wa mitume, Apostola Apostolarum. Wapendwa wana wa Mungu, kadiri ya mila na desturi za Kiyahudi, ushahidi kutoka kwa mwanamke haukuaminika hata kidogo. Lakini kadiri ya tendo hili la ufufuko, tofauti zetu zilikwisha ondolewa kwa kifo chake Yesu pale msalabani, na hasa alipoitoa roho yake, ikiendana na ishara ya kupasuka kwa pazia la hekaluni. Maandiko yanatuambia, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Mwinjili Mathayo ile sura 27 mstari wa 50 hadi ule 53. Ishara hii ni mwanzo mpya ndani na katika Kristo Yesu kwa kila mmoja wetu. Ni kwa mantiki hii leo Mama Kanisa anapofanya sherehe ya Mtakatifu Maria Magdalena anamtambua kama mtume wa mitume, Apostola Apostolarum. Baada ya tukio lile la ufufuko, Yesu anatuelekeza tutakapokutana naye, na inanipasa kumuona Kristo mfufuka kwa yeyote yule ninayekutana naye. Hapo ulipo, kadiri ya wito wako, ndipo pa kukutana naye. Ndugu yangu, jambo la msingi kupita yote ni kuboresha hali yako hapo ulipo. Kwanza kabisa ni kutambua kule kujikwaa kwako na kuyaacha maanguko hayo, huku tukifuata njia iliyo sahihi. Tendo hili ni toba ya kweli. Yesu Kristo pasipo shaka yote ndiye njia sahihi ya kufuata, kwani kwa ufufuko wake yaliyo ya kale na ya sasa na yajayo yamekwisha eleweka. Tuendako sasa twakujua. Maandiko yanatuambia, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mwinjili Yohane sura 20 mstari wa 17. Ili tupate mastahili ya kumshika Kristo mfufuka, yatupasa kufanya toba ya kweli kama nilivyokwisha kusema. Yesu anamwambia Mariamu na kumkumbusha toba ya kweli. Huu ni wito wa kujitakasa kwa yale mambo yanayotukwamisha kuiona sura ya Mungu. Mastahili yetu baada ya kuhesabiwa haki kwa kufanya toba ya kweli ni maisha ya utakatifu. Maisha mapya baada ya ufufuko ni maisha ya utakatifu, Kwa wote wanaoridhia njia ya Kristo. Kuridhia njia hii ni kufanya toba ya kweli. Tendo hili la toba ya kweli ndani na katika Kristo linatupa mastahili sawa bila kujali historia zetu mbaya, makabila yetu na hata utaifa wetu. Tendo hili linatupa uhalali wa kuwa wana wa Mungu. Maandiko yanatuambia, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjue. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari ule wa 39. Tendo hili ni upendeleo mkubwa sana kwetu na upendo wa Mungu wa ajabu. Maswali ni haya. Je, watambua jambo hilo? Je, wayajua mapungufu yako? Na je, waona umuhimu wa kupatanishwa na Mungu Baba kupitia ushindi wa mwanaye dhidi ya uovu na dhambi? Njia na namna yetu ya kuishi baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo inatusukuma kuishi upya katika kutenda na kunena. Ni maisha ya ushuhuda wa kweli. Kwa maana hii, Mtume Petro anasema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari ule wa 40. Leo tunaishi katika kizazi chenye ukaidi uliokithiri. Leo walio wengi sio kwamba tu hawaamini, ila pia hawaoni maana ya maisha yenye uhusiano na Mungu. Wengi wamefikia hatua ya kuona historia nzima ya wokovu wetu kama hadithi za kufikirika tu. Tupo kwenye wakati wa ponda mali kifo chaja. Kwa mtu yeyote na hasa kiongozi akikosa hofu ya Mungu ndani yake, maisha na utu wa binadamu hauna tofauti na bidhaa rahisi na isiyodumu kuwahi kutokea. Leo tunashuhudia mauaji ya wazi na kikatili kuwahi kutokea. Jambo muhimu la kujiuliza katika maisha yako, unatafuta nini na kwa sababu gani? Mariamu anamtafuta Yesu Kristo kaburini akiwa analia, ili hali Yesu Kristo ameshafufuka. Maandiko yanatuambia Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Injili ya Yohana ile sura 20 mstari wa 17. Mariamu bado yupo kwenye fikra za umauti wa Yesu. Ndugu yangu, Mariamu mara baada ya kumtambua Kristo anaanza maisha mapya. Nikasema, haya, niondoke nizunguke mjini katika njia zake na viwanjani, nimtafute mpendwa wa nafsi yangu. Nikamtafuta nisimpate. Wimbo ulio bora ile sura ya 3 mstari wa 2. Yesu anakuwa mwalimu wa maisha mapya. Mariamu analisema jambo hili toka ndani ya moyo wake. Hali ilikuwa hivi. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu. Injili ya Yohana ile sura ya 20 mstari wa 16. Mwalimu ndiye ajuaye yale tunayotaka kujifunza. Mwalimu ndiye ajuaye siri ya kile tunachotaka kukijua. Mwalimu hutuongoza, hutuelekeza na kutuonyesha kuona kile anachokiona yeye, ambacho ndiyo kusudi ya yale tunayojifunza. Ndugu yangu, hatuwezi kuona na kujua siri ya maisha ya umilele bila kuwa na mwalimu wetu Yesu Kristo. Tutaona yale anayoyaona Kristo endapo tu tunamwamini. Yesu anasema, Mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mwinjili Yohana ile sura 6 mstari wa 35. Kupata neema na baraka yatupasa kumwamini Kristo, naye anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji hai itatoka ndani yake. Injili Yohana ile sura 7 mstari wa 38. Kuishi maisha ya ufufuko na uzima yatupasa kumwamini Kristo, naye anatupa hakikisho hilo kwa kusema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Injili ya Yohana ile sura 11 mstari ule wa 25. Kumwamini Yesu Kristo ni kumwamini Mungu Baba aliyempeleka na kumwamuru kuyafanya yote. Na Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Injili ya Yohana ile sura 12 mstari wa 44. Tunapomwamini Kristo tunafunuliwa makusudi yake hapa duniani na kufanywa kila mara kuishi katika nuru yake. Maandiko yanatuambia, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Injili ya Yohana ile sura 12 mstari wa 46. Na mwisho tunaweza kujua na kuzifanya kazi alizozifanya Kristo endapo tunamwamini. Maandiko yanatuambia, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na amna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Injili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 12. Ndugu yangu, Yesu ni nani kwako? Je, unayo imani thabiti kwa hayo unayoishi ndani na katika Kristo? Tumsifu Yesu Kristo. Kitambo kidogo tu nikiisha kuwaondokea, nikamwona mpendwa wa nafsi yangu, nikamshika nisimwache tena, hata nilipomleta nyumbani mwa mamangu, chumbani mwake aliyenizaa. Wimbo Ulio Bora ile sura ya 3 mstari ule wa 4. Tuombe. E Yesu, nijalie neema ili niweze kuishi kwa uaminifu fumbo la ufufuko wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu Maria Magdalena, utuombee. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema hii na sherehe hii ya Mtakatifu Maria Magdalena. Na kwa habari hii mshirikishe na mwenzako pia. Like, subscribe na comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.